Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kwamba Ukraini imerusha makombora ya Storm Shadow yanayotolewa na Uingereza kulenga shabaha ndani ya Urusi kwa mara ya kwanza, BBC imeelezwa. Nchi hiyo inayokumbwa na vita hapo awali iliwekewa vikwazo vya kutokutumia makombora ya masafa marefu nje ya mipaka yake. Taarifa za mashambulio hayo zimekuja baada ya Ukraini kupewa kibali kutoka Washington cha kurusha makombora yaliyotolewa na Marekani ndani ya ardhi ya Urusi. Serikali ya Uingereza imekataa kutoa maoni kuhusu ripoti hizo, lakini maofisa wamethibitisha kwamba waziri wa ulinzi John Healey alizungumza na mwenzake wa Ukraine Jumanne iliyopita usiku. Mawaziri huenda wakachukua tahadhari katika majibu yao kwa ripoti hizo kutokana na wasiwasi juu ya majibu ya Urusi, pamoja na kuhakikisha hatua hiyo haionekani kuwa inaongozwa na Uingereza. Waziri wa ulinzi wa Ukraini Rustem Umerov pia amekataa kuthibitisha kwamba nchi yake imetumia makombora ya Storm Shadow kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi, lakini amesema tunatumia njia zote kuilinda nchi yetu. Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, alipoulizwa na BBC ikiwa Ukraini inashauriana au kuifahamisha Marekani kuhusu matumizi ya makombora yaliyotolewa na Uingereza, Bwana Miller amesema hatazungumza hadharani kuhusu matumizi ya silaha za nchi nyingine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito mara kwa mara kwa washirika wake wa Magharibi kuidhinisha matumizi ya makombora ya masafa marefu dhidi ya shabaha ndani ya Urusi, akisema ndiyo njia pekee ya kukomesha vita hivyo. Kombora la Storm Shadow linachukuliwa kuwa silaha bora ya kupenya mahandaki magumu na ghara za silaha kama makombora yanayotumiwa na Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.